Ilikuwa kuna siku maalum kwa ajili ya fursa na watu mbalimbali walifika hapa kwa ajili ya kujifunza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na muda huu hapa kama unavyoona ndio watu wanamalizia malizia hatua za mwisho, lakini nimepata pia nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu waliofika hapa na atajitambulisha kwa jina, yeye ni nani na anafanya kitu gani hapa, afu tuone venye nakuamini. Naitwa YG, karibu sana. Hello.
Hello.
Habari za saizi madam?
Nzuri kabisa.
Hongera na majukumu.
Asante.
Sio nakuita nani na siku ya leo imekuwaje?
Mimi ni Eunice Manamba, ni mkurugenzi wa project ya Uhuru wa Kipato. Ni project ambayo tunawasaidia watu kujiajiri na kujiongezea kipato chao cha ziada kwa muda wao wa ziada, wakiwa waajiriwa, wakiwa wanafunzi ama wakiwa hawana shughuli ya aina yoyote ile. Siku ya leo tulikuwa na mkutano mzuri sana, tunawafundisha namna gani kupitia simu zao, maana dunia imebadilika. Kupitia simu zao wanaweza kutengeneza kipato. Unaweza ukawa na simu yako ukatengeneza 50,000 na kuendelea kwa siku. Ndio kama hivyo unavyoona watu wanaondoka, ndio tulikuwa na kipindi kama hicho kizuri sana. Arusha mambo ni moto.
Unamwambia nini yule ambaye labda hakuweza kufika siku ya leo? Ni
Kwanza nampa pole sana kwa sababu amesikia tangazo, wengine tumewatumia message hawakuweza kufika, lakini mimi huwa naamini kitu kimoja, wale waliofika ndio wale waliokusudiwa. Lakini naye namwambia kwamba siku yake inakuja. Tuko tena na program nyingine tarehe 14 mwezi wa 10, lakini tuko na madarasa kila siku, siku ya Jumanne na Jumamosi. Kwa hiyo tutafute, anaweza kanipigia 0756 57 90 51. Hii ni fursa kwa kila mtu, kwa sababu kila mtu anahitaji maisha mazuri, ana ndoto yake.
Nikushukuru sana madam na nikutakia kila la heri.
Asante sana, nami nakushukuru. Karibu.
Kwa mtazamaji, kama kawaida tunaendelea, si ndio bana? Tuko hapa Arusha Mall na nazidi kupiga hatua wengine. Nimekutana na mwingine mwanadada yuko hapa. Hello, mambo?
Salama, habari kabisa.
Salama kabisa, uko poa? Nikikuangalia design kama mwanafunzi sio mwanafunzi, ila nimekuona pia umefika hapa siku ya leo.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Tamari Joseph, mimi ni mwanafunzi wa St. Augustine University of Tanzania, Arusha branch. Yes.
Kitu gani kimekuvutia leo ukafika hapa?
Kwa kweli kwanza it's an inspiration na pia ni kama kioo, kwa sababu watu wote waliokuja hapa ni watu wenye shughuli zao mbalimbali na wamefanya kama promotion, inatumotivate. Kwa mfano mimi nasoma tourism, inanimotivate mimi kuendelea kujiingiza na biashara kama hii, kujaribu, kwa sababu inanifanya nijue watu wengi na niwe na wigo mpana sana na uwezo mkubwa sana, na baadaye naweza nikapata uwezo wa kujikimu mwenyewe. Yes.
Umesikiliza mengi yamezungumzwa siku ya leo. Kitu gani umejifunza na kuna point yote labda umeondoka nayo, labda unaweza ukajoin pia?
Sacrifice. Yeah, sacrifice. Like nimesikiliza watu wengi walijikana, kuna mahali kama walijinyima. Yes, kwa sababu watu wengi tumewasikiliza ni kama ni watu wenye majukumu. Tulisikiliza testimony ya Victoria, alijikana. Yes, so sacrifice. Yes.
Unamwambia nini pia ambaye anatazama right now na atatamani pia labda kuja kujoin na nyie?
Leo we have got a lot. Leo tumepata mengi na bahati nzuri tumesikia kwamba mwezi ujao, mwezi ya kwamba kuna mengine mazuri kuja, kwamba mpaka mwakani Arusha tutakuwa tumeiva. Yes, so we just supposed to stay tuned and be smart. Yeah.
Mimi nikutakia sana kila la heri pia kwenye masomo pia na katika mwanzo wa kupiga business, ndio?
Thanks. Amen. Thanks, bro.
Haina noma. Yo, imekuwa siku poa sana, sio bana? Bado tunazidi kuzunguka na kuangalia venye ina sound. Mimi naitwa YG. Nazidi kusogea, namuona pia mwanadada, kuna warembo kwa kipindi hii hapa. Hello, habari?
Poa.
Mzima?
I'm good.
Mimi naitwa YG, sijui unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Beti.
Yes.
Hongera sana kwa kufika siku ya leo.
Asante.
Kitu gani labda umejifunza kwenye mkutano wa leo?
Actually, I'm late, but I'm looking for positivity. Yeah.
Hongera sana pia kwa kufika.
Asante.
Sawa. Mimi nangu pia niko na mwanadada. Hello.
Hello.
Habari?
Salama kabisa.
Mimi naitwa YG, sijui unaitwa nani?
Naitwa Siaeli Moshi. Yes.
Nimekuona muda sana ulikuwepo hapa. Kitu gani labda umejifunza siku ya leo sana sana kwenye kikao hichi hapa kwenye mkutano huu?
Yaani mimi ni New Life mwenyewe na nimeshajiunga na hii biashara, ni matata sana. Sawa, nimejifunza mengi sana, ndio maana nimeanza biashara rasmi. Sawa, nimeshafanya kwa muda kidogo na ninaona matokeo. Sasa nina kind of kuambia ambao hawajaanza hii biashara, yaani wasifikirie, waanze biashara sasa hivi, maana matokeo yake ni makubwa sana. Yes.
Kila nakushukuru pia kwa muda wako.
Asante sana.
Okay, mtazamaji bana, tunaendelea mbele. Pia naona hapa pembeni yangu niko naona Shangi, hello hello. Unakimbia? Habari?
Nzuri.
Mzima.
Mzima. Maimuna.
Hongera sana kwa kufika siku ya leo.
Asante sana.
Okay, umejifunza kitu gani kwenye mkutano wa siku ya leo?
Actually, nimejifunza a lot. Yeah, since it's business and it's kind of inasaidia the society indeed in every stuff. So I got a lot out of the event.
Na utajoin, si ndio?
Yeah, sure.
Nikutakia kila la heri pia.
Asante.
Yangu. Okay, sema tunamuona pia mtu mkubwa hapa. Madam kama madam, naomba nizungumze na wewe boss kubwa kama utojali. Wewe ni mkono ni mmoja kati ya mtu muhimu sana katika mkutano wa leo. Pole sana na hongera kwa majukumu pia.
Asante sana.
Kwa jina langu mimi naitwa Justin. Mtazamaji labda anataka kufahamu labda unaitwa nani?
Naitwa Vicky Shirima.
Shirima. Hongera sana.
Asante.
Sikiliza historia yako, mimi kama mimi nimejifunza na nimekuwa inspired sana.
Asante.
Unamwambiaje mtazamaji labda alofika kwa siku ya leo na ambaye hajafanikiwa kufika pia?
Of course ni kwamba ujasiriamali ni swala ambalo ni endelevu na ujasiriamali ni mchakato. Mtu yeyote ambaye anapenda kuwa mjasiriamali, anayependa kuanzisha biashara yake, kikubwa angalie hitaji lake. Hakuna mtu anaanza kitu akiwa anajua. Mtu anaanza akiwa na ndoto, anaanza akiwa na sababu. Mara nyingi watu wanakuwa hawajui ndoto zao exactly, ila kuna mahitaji. Kwa hiyo mtu aweze kutoka hapo ulipo, aangalie hitaji lake kwa wakati ule. Hitaji lako linakutosha kukufanya kuchukua hatua. Then ukishapata hitaji lako, utaongeza desire, uta work hard, sasa kwenye ndoto zako. Kwa hiyo maamuzi tu hayaji tu ile mradi mpaka mtu ajue anahitaji nini kwenye maisha. Ndio maana mtu atakujua anahitaji nini, atafanya chochote mradi aweze kukipata.
Nakushukuru sana na panapo majaliwa wakati mwingine tutaonana pia.
Asante sana.
Lakini mtazamaji bana, imekuwa siku poa. Pia nyuma ya kamera naitwa Free na mimi naitwa YG. Tuzidi kutafuta kwa wengine na kuna kama wanaendelea na mahesabu hapa. Hello.
Yes.
Barry, hongereni na majukumu.
Asante.
Mimi naitwa YG, unaitwa nani?
Naitwa Faith Victory.
Sawa, hongera sana kwa mkutano wa siku ya leo.
Asante sana na
Sio unaweza kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi namwambia kwamba fursa zipo, yaani na wanasema kwamba kazi ni nyingi lakini ajira hakuna. Na ndio maana tunawafundisha watu kujiajiri wao wenyewe. Kwa sababu unapojiajiri hata kama umesoma, kuna wanafunzi wao wanamaliza vyuo kila siku. Lakini unakuta kwamba hawana ajira, wako mitaani wanasumbuka. Sasa tumia ile professional yako kuwekeza kwenye biashara yako binafsi. Yes.
Nashukuru sana pia kwa muda wako madam.
Asante sana na Amina, asante.
Kila la heri. Okay, sawa.